Sayansi wanaweza kuona uzazi. Kwa hiyo mtu anakata kipande cha nguo zako au damu yako wakati wa siku zako, anafunga mahali, funga tena, fundo. Ukipata siku zako jamani, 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 afu nasema napataga hivyo kwa siku 8, baadaye inakuwa sawa. Hey, umezoea kifungo. Wako utumwani ila wamezoea utumwani. Nasema leo nakata vifungo vya utumwa kwa jina la Yesu. Sema vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu. Kwenye kurudisha rudisha msukule, tulirudisha mtu hapa. Huyu mtu alikisema hiki ninachokuambia. Yule bwana akasema hivi, mtu mmoja kaka yangu tulichukua nywele zake tukafunga. Tulipofunga tukasema hivi ateseke zaidi awe mtu wa kuzunguka zunguka. Tukaambiwa nendeni Kigamboni pale. Wale wavuvi wanaovua kwa ndoana wakivua samaki mkubwa, ile samaki si akivuliwa bado yuko hai anapiga piga kelele. Kile kifundo nywele mmechukua za kaka afu mnafunga, alafu yule samaki mnamlisha hicho kifundo, alafu mnamrudisha kwenye maji akiwa hai. Kwa hiyo popote pale samaki akianza safari, kaka naye anaanza safari. Yaani kaka, samaki yuko kwenye maji, akianza tu kuondoka, yule kaka kama alikuwa ameajiriwa Vodacom, anaanza kutafuta Airtel. Airtel ndiye amefika tu, amepata kazi nzuri, ana elimu nzuri, samaki kaondoka, anakwenda Tobacco Company. Tobacco Company amefika tu, ndiye amechumbiwa, simtaki huyu mume. Ndivyo watu wanakuwa na wachumba 8. Una miaka 30 huna mume, sio kwamba hujawahi kuchumbiwa. Samaki anatembea. Umelogwa. Hiyo ni kulogwa kwa kupigwa mafundo. Ndio wale watu wanachukua mate ya mtu alafu wanafunga. Unasemaje, wanachukuaje mate? Rahisi. Anakuja tu, Mwahego, nimekununulia mua. Anakupa mua unakula. Ukitafuna, ukitupa tu, anachukua ile. Kuna mate pale, ile ganda la mua kuna mate pale. Anaweka pale. Hii, anafunga. Hii. Wewe huwezi kujieleza. Ukianza tu ukiwa hauko mbele ya interview, material ipo. Ukiitwa kwenye usaili kwa ajili ya kazi, mdomo unakuwa Kiingereza tense zinachanganyikana. Unakuwa unaongea watu wanajua unaongea past tense, kumbe unaongea future tense. Mdomo umechanganyika, umelogwa. Jana nilimuona rais wa Malawi aliyeapishwa, ambaye ameshinda uchaguzi, ni mchungaji. Ni mchungaji. Malawi wameapisha rais mchungaji ambaye alikuwa anafanya crusade kama za kwetu. Crusade zenye maelfu ya watu. Yeye mwenzangu ila akaona lipozidi akaunganishia huko. Lipozidi mwenzangu afanya nini? Akaunganishia huko, akachukua nchi. Sasa alikuwa anasema jana kwamba yeye alizaliwa hawezi kuzungumza. Yaani watu wakifika wawili watatu basi ana aibu, hawezi kuzungumza, yani ana aibu, yani anakimbia. Kwa nini? Walikuwa wanajua kwamba mdomo wake ule ni wa kupigia siasa. Kwa hiyo funga mdomo, mwachie miguu, mwachie macho. Umelogwa kwa, umefungwa mahali. Wanaloga kwa kupiga, waweza kufunga uso. Uso unafungwa hata kama ukipaka makeup ya London by night. Hakuna mtu anayeona. Hata kama ukiweka kope zile ndefu namna hii, ukafanya makeup vizuri, yani uso ukapigwa plaster kana kwamba umewekewa gypsum, haiwezekani. Weka zile nyekundu zile za kwenye mdomo, zinaitwa nini jamani? Zinaitwa nini? Sticky. Zinaitwa lipstick. Ziweke zile nyekundu zile paka hata huku. Hakuna na, shida umependeza ila hakuna anayeona, ila umependeza. Shida hakuna anayeona ila umependeza.
Fungwa. Kuna mtu kafunga mahali. Kuna wakati mkianza kuomba kwa jina la Yesu, fyeka, teketeza, lile fundo linaanza kutaka kufunguka. Anasema hey, anafungua. Anafungua, wanakuja wanasema asalamu alaykum barakatuh, ongeza fundo. Wanaongeza fundo. Leo tunawafyatua wao na mafundo yao kwa jina la Yesu. Fyatua. Hey, wanaongeza fundo. Hapa umekuja mara ya kwanza. Ila kwenye vioo vya kichawi, sema kioo cha kichawi, wamekuona. Kaenda kwa Gwajima. Sasa hivi wako wanakazana kufunga. Kazeni jamani, funga, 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 funga. Yaani wanakaza funga, toa na kafara, funga, uso wake usionekane, kwa sababu shida yako ni uso. Unajua kuna mtu ukimwona tu uso hutaki kuongea naye. Uso kama Mwangela hutaongea naye mara mbili, unatafuta nini? Uso wa policeman kama Mwangela au kama wa huyu, unaongea naye wa nini? Ukimwona tu habari yako umetosha. Maana yake baraka yake, hebu sema baraka yake haijawekwa usoni kwake. Unaweza kuona uso wake hauna mvuto, lakini baraka yake imewekwa kwenye maneno. Ukizungumza anaonekana kama mwanakondoo, lakini akinena ni tofauti. Ukizungumza naye tu umekwisha. Kuna watu usiwape sikio, ukiwapo umeenda na mto. Ukimpa tuanza ujue, anaanza ujue. Ulishahama kanisa tayari. Yaani anaanza tu ujue. Mungu kwa utaratibu wake amepewa kinywa, amepewa kinywa. Biblia inasema nitawapa kinywa ambacho adui zenu na watesi wenu hawataweza kushindana nacho. Unapewa kinywa, ukisema neno moja biashara kwisha. Kwa hiyo kuna mtu uso unafungwa. Funga uso. Unaweka vitu vyote, wigi nini safi, haina kosa. Hakuna mtu anayeona shingoni una hereni ya dhahabu. Una cheni ya dhahabu, hakuna mtu anayeona. Ila ipo. Unaona wewe tu. Sio kwamba wengine, sio kwamba imepotea, yani watu wanaokuhusu wamefanywa mauzauza. Kuna baadhi ya vitu vya muhimu vya kukufanya ufunguliwe njia hawavioni kwako. Na hii ndio inasababisha watu wanavaa kiajabu ajabu. Sasa anavaa nguo fupi, anaona niongeze visibility. Anasema visibility inaitwaje? Visibility inaitwaje? Yaani visibility niongeze muonekano kwamba hivi hawanioni. Unapita hivi hawanioni. Wale watu wanaendelea na shughuli zao tu. Hawajaniona. Wasipokuona unavua na shati ili hawakuoni. Ndio unaona mwanamke anavaa nguo nzuri, vaa nguo nzuri, nywele hivi, wigi hivi, macho hivi, hivi, watu hawaoni. Mwishowe kanguo kafupi. Wanasema sasa kahaba, ndio umeharibu zaidi, ndio umeharibu zaidi. Baki vile vile ulivyo. Leo tuvunje vifungo kwa jina la Yesu. Ukivunja, sikiza nikwambie kitu. Wamefunga mahali. Yule kaka akasema, bwana, tulipomfunga huyo mjomba, yeye ni wa kusafiri tu. Kusafiri tu. Kusafiri tu. Nikasema da, lakini jamani. Akasema tunafanyaga mara mbili. Tukitaka mtu awe wa kukimbia kimbia, tunaweza kuchukua kifungo tukafungwa, tunammezesha mbwa. Mbwa huwa atembeagi. Mbwa muda wote tu yuko hivi tu. Akikaa tu hapa kidogo anaangalia ile baadaye. Ndio wako watu hivyo sasa. Yaani wewe ukisoma shule humalizi, unaanza QT humalizi, unaanza mchumba humalizi, unaanza mtoto humalizi. Yaani uko za hivi tu. Leo lazima utulie kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Fire! Lakini wewe Jishangaa. Kwa nini mimi niko hivi jamani? Kwa nini? Kwa nini mimi niko hivi jamani? Lile jema nilipendalo silifanyi, lile baya nalolichukia ndio nalolifanya. Maana yake sio mimi, nimelogwa. Ndiyo, watu wengine huwa wanawaza kulogwa mpaka upagawe. Unalogwa na upandishi vibwengo. Unalogwa na upandishi mashetani, ila umelogwa. Na sasa kuloga kwa kupiga mafundo. Mwingine wamefunga tu kazi, miguu. Yaani miguu, wanasema tuchukulieni nyayo zake. Uwe makini siku zote unapotembea, alafu jamaa yenu unatembea hivi anaangalia chini. Alafu baadaye anasema hebu wacha nichimbe dawa hapa. Anarudia zile nyayo. Unatembea hivi, alafu anaona hapa, karibu na ule mti. Alafu baadaye samahani nichimbe dawa. Alafu anachukua pale. Afunge hatua. Kuna wale wanaume ambao anaamka asubuhi anaangalia TV mpaka jioni. Mke wake amekwenda kuchacharika, yeye yuko pale. Mwinjilisti. Yeye mwinjilisti au mtume au nabii au baba askofu. Hafanyi kazi chochote, yani akiamka tu miguu imefungwa, sio yeye. Miguu imefungwa, yani kazi zenyewe ziko wapi jamani? Mpaka uwe na referee, mpaka unamfahamu mtu jamani, amefungwa. Yeye yuko pale pale kwenye eneo hilo miaka mingi. Amezaa mtoto wa kwanza kwenye chumba kimoja, wa pili kwenye chumba kimoja, wa tatu anakata, huwa anakata partition tu. Usimlaumu mumeo. Unajua mchungaji, mume wangu hataeleweki, hana bidii ya maendeleo. Usimlaumu, kalogwa. Wamemloga yule ili wewe uchomoke, ukichomoka wanamfungulia. Nisikize mimi, wanamloga hawezi kuwa na maendeleo mumeo, sio yeye. Mpaka wewe uchoke kabisa, bwana umegani, yani hafanyi kazi, haingizi. Wewe unafanya kibarua, unamkuta yuko nyumbani tu. Anakuambia urudi mapema. Unaanza kujiuliza, mimi ndio naleta chakula nyumbani, mimi ndio tunakula familia, mimi ndio kila kitu jamani. Alafu mume huyu ananiambia wakati mwingine anasema utanitambua. Unakuna waza, hii ni mnyama au ni mtu? Ni mtu aliyelogwa. Na mbaya zaidi wewe hujui amelogwa, unamlaumu. Kwa kadri unavyomlaumu ndio unavyompoteza. Ukisema hivyo kwamba akasema bwana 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 ondoka bwana. Lawama tu, lawama tu. Naondoka bwana. Akikuacha tu wale waliomloga wanamfungulia. Ndio maana watu wanasema yule kaka aliyekuwa anatakaga kunioa ana gari, wakati mimi tunachumbia alikuwa masikini. Binti moja akaja hapa, baba najuta. Baba najuta nini? Baba mimi nimezaliwa ukoo maskini, kweli maskini. Na nilikuwa nimesema kwenye maisha yangu na mimi nijitunze, nikitaka kuolewa angalau na mimi niolewe na mtu mwenye kipato kidogo, angalau nianzie pazuri. Kaka yule nikamkataa kwa sababu alikuwa hana kitu. Akamuoa dada yule, baba wamenunua gari, wana nyumba, mwanao najuta. Nikamwambia mwanangu imekula kwako. Kulogwa kwa kufunga mafundo. Fungwa tumbo la uzazi, fungwa macho, fungwa akili, fungwa moyo, fungwa miguu. Na kulogwa kule sio lazima ni manuizo. Hebu sema manuizo. Manuizo ni tofauti na kupagawa. Manuizo ni mtu anaweka vitu mahali anafunga afa anasema huyu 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 kuanzia leo huyu. Mimi unayeniona hivi nililogwa miaka 6 siendi shuleni. Nimemaliza shule nimekaa nyumbani miaka 6. Naugua tu, mara tumbo, mara mguu, mara kutetemeka hivi, mara hivi. Na nabadilishwa kibao miaka 6. Nikipelekwa hospitali hakuna magonjwa. Yaani nimewahi kutembea, mzee Gwajima yuko hapa, nimewahi kutembea kwa mguu kilomita 100. Tena tukiwa na mzee Gwajima huyu hapa 100 kilometers.
Kutoka kule Bunda kule Magu kutembea Buda mpaka Mwanza mpaka Misungwi mpaka Misasi mpaka mpakani mwa Shinyanga na Mwanza kwa mguu. Kulogwa, ukilogwa umelogwa. Na kwa nini wanakologa? Wanaona kitu ndani yako. Mchawi halogi wasio na kitu. Na ndio maana unaona malevi yale, malevi usiku halilogwi. Kwa nini? Wachawi walishachukua vitu vyote. Halogwi mlevi, halogwi mvuta bangi. Sasa kwa nini mchawi aache kuloga mateja aje akuloge wewe? Alishatoa ndani ya teja kila kitu. Wanatafuta kwako. Kwa sababu wakikuangalia wewe uso wako, wanaona uso ule umetengenezwa na Mungu, kwamba umewekewa vitu kwenye uso ambavyo kuna baba mmoja anakaa Norway, anatafuta wenye uso kama wa kwako, yuko Norway. Sasa anapofika pale akikuangalia ile aina ya uso aliyotafuta haoni. Ndio maana usibadilishe uso. Wewe unafinya finya pua ya nini? Iachie. Jamani, mimasikio hii nichukua mimasikio ya baba mkuu ameniumbua kweli. Kwa midomo hii kwetu anaweza kutoka hata misi msewa anaweza kutoka kweli. Kwa mamidomo haya, wewe umeumbwa kwa namna ya ajabu. You are wonderfully and fearfully made. Wewe ni mrembo wa ajabu. Kuna mahala fulani ukiingia watu wanasema wow. Wanasema wow. Ila vifungo. Kirakapasa tatatata. Hebu sema funguka. Kuna watu wako hapa moyoni mwako unataka kugombea ubunge. Ila ukiwaza tu wasiwasi unakuja, nitaumbuka lakini nikiwa wa mwisho kwenye kura za maoni pale, ila moyo unakwambia kabisa naweza. Umeletwa kwa kiongozi. Hutaki hata kuchukua fomu ya udiwani kwa sababu kwenu hakuna hata mwenyekiti wa serikali za mtaa, hata kiongozi wa shina hayupo. Ila wewe umeletwa kwa mara ya kwanza ubadilishe historia ya ukoo. Wamekuleta wewe uwe jaji, uwe hakimu, wamekuleta uwe mkuu wa mkoa, uwe mkuu wa wilaya, uwe balozi. Umeletwa. Mabalozi, mawaziri, maraisi wanatokana na wanadamu wa kawaida kama wewe. Funguka, hebu sema funguka. Wakati wewe unajiona huwezi, Mungu anaona mkurugenzi wa kampuni. Wakati wewe unaona huwezi, Mungu anaona mfanyabiashara mkubwa Tanzania amekuja. Ila wamefunga. Ulitoka mbinguni na mikono ya pesa. Mikono ya pesa. Yaani mikono yako hiyo ni ya pesa tangu toke mbinguni. Lakini wamekuibia mikono ya pesa, wamekuwekea mikono vya mbao. Hupati pesa kabisa. Asante. Thank you. Mpige makofi Abrahamu, anajali sana. Yeye ameshaona microphone, nyie hata hamuoni. Mko tu amen. Mko za hapo tu amen. Kumbe mwenzenu naumia hapa. Hebu sema amen. Kwa hiyo hiyo ni kulogwa. Hebu sema kulogwa kwa kupiga mafundo. Nimekutambulisha huko. Kuna sehemu nyingi unamkuta mtu wamefunga ulimi, hawezi kujieleza. Wamefunga akili, huwezi kuwaza mradi. Hata kama ukifanyaje huwezi. Huwezi. Kwa hiyo kuna fundo liko mahali sasa hivi tunapoongea. Kuna fundo liko mahali. Wengine liko ziwa Tanganyika, wengine liko mto Naili, wengine liko polini, wengine fundo liko kwenye nyumba ya mtu ambao ndio limekushikilia wewe usitoke hapo, hatua yako isibanduke, usiolewe, kwa sababu wanaona ukiolewa utazaa mtoto. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema natuma radi. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Ninatuma radi ipenye kwenye mashamba, kwenye mapango, kwenye mashimo, kwenye mabonde. Natuma radi ipenye, ipasue mafundo yote yaliyofungwa kwa jina lako. Pasuka, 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 pasuka mafundo ya uchawi, mafundo ya kichwa, mafundo ya moyo. Hebu sema pasua.